Rafiki yangu, sikiliza stori yangu, besti yangu, rafiki yangu. Mwaka 1985 ilikuwa Ijumaa kwenye mida ya saa 5. Nilizaliwa Mtwara Ligula kwenye wodi ya Frelimo. Ni mtoto wa saba, wa pili kutoka mwisho. Maisha ya nyumbani kwa baba na mama yalikuwa kawaida. Tangu kuzaliwa mwaka 0 mpaka 11 sikupata shida. Shua alikuwa anajiweza, maisha yalikuwa super. Makazi, kula, kuvaa na shule ilikuwa shega. Kuna story wengi hamijui kunihusu maisha yangu na wazazi wangu. Sijawahi kuvisema darani sababu vinaumiza kichwa changu. Story inaendelea, sikiliza versi inayofuatia. Ni story ya kweli. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Nikiwa na umri wa miaka 7, familia ilianza kupitia mikasa. Tulianza kwa kumpoteza kaka wa kwanza kwenye familia. Baada ya miezi kadhaa tukampoteza dada wa pili kwenye familia kutokana na stress nyingi za kupoteza watoto wake. Mama yetu naye akaanza kuumwa homa kali. Msongo ulimjaa kutaka tena mambo ya hospitali. Baada ya miezi kadhaa hali ilikuwa mbaya, alijikatia tamaa na kutaka kutumia tena dawa. Stori inaendelea, sikiliza versi inayofuatia. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Nakumbuka chumba changu ndicho kilifanywa cha kuoshea maiti. Ndugu walinishangaa kulala kwenye kile chumba na siogopi. Nilijaa ujasiri na nilianza kukoma akili. Nilikuwa najiuliza maswali bila majibu. Mwaka huo nilikuwa nasoma darasa la 4, wakati najiandaa na mtihani wa taifa wa darasa la 4. Niko shuleni nilikula na sugua dawati langu kwa ajili ya mtihani kesho. Ghafla nilimwona mtoto wa dada yangu anakuja kwa kasi. Story inaendelea, verse inayofuata. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Alipofika niliposimama, kwa wepesi akaniambia mama amefariki. Nilibaki na shangaa kama nimepigwa shoti. Nilikimbia kwa miguu kuelekea nyumbani. Wakati niko njiani nilijilazimisha kutoamini. Nilipofika nyumbani niliwakuta wakina mama wengi wanalia. Waliponiona mimi vilio viliongezeka. Mama yangu mdogo alitoka ndani kuja kunikumbatia. Nililia kwa uchungu, nilikuwa nawaza mengi, maisha bila mama nitawezaje? Ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Mazishi mama yalipangwa kufanyika siku ya pili, na mimi ndio.
Siku nenda kufanya mtihani. Niliumia, sikuipata nafasi ya kumzika mama kwa sababu ya kufanya mtihani wa taifa. Asubuhi ilipofika nilienda shuleni kufanya mtihani. Wakati niko darasani nilitamani niache mtihani. Akili ilikuwa inanituma niende nyumbani. Nikajituliza na mtihani wa taifa nilimaliza. Niliporudi nyumbani jioni, nilipelekwa makaburini kuona alipolala mama. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox. Hii ni story ya mchox. Ni kweli wala siongopi. Ni story ya kweli ya mchox. Story ya kweli ya mchox.